Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bado tupo hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Nipo na mwanafunzi mwingine hapa. Tajitambulisha yeye ni nani na oya bro, habari ya sasa?
Salama tu bro, vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Naona upo kwenye mchumo.
Eh, kidogo.
Hebu kwa faida anayekufuatilia wakati huu angependa kufahamu wewe ni nani?
Ah, sawa. Mimi naitwa Yakub Mungai.
Ndio. Pengine tungependa kufahamu taarifa za kwamba kuna chuo kinaitwa New Vision VTC Driving School. Ulizipataje, kwa njia ipi, sehemu gani? Yani bado zisikiaje?
Ah, sasa mi ni mtu sana wa mazoezi. Nilikuwa napiga jogging siku moja, nikaona gari la New Vision linapita, nikachukua namba. Nikaona picha pale mashine nini, nikasema hawa jamaa lazima kuna kitu wanafanya kizuri. Kwa hiyo ngoja niwapigie simu. Nikachukua namba ya simu nikapiga, nikafika mpaka pale kwenye ofisi zao, basi nikaanza mafunzo.
Ndio. Pengine labda mapokezi yalikuwaje kwaje?
Ah, mapokezi yalikuwa fresh, yani walinisaidia na kila kitu. Mara tu nilipofika pale, nikapewa form za kujaza, wakanielimisha program inaendaje, kwamba unaendesha kwenye mashine siku kadhaa, ukishamaliza unaingia barabarani, na Jumamosi inakuwaga siku za mafunzo. Wakaniambia watanishughulikia kupata leseni ya lena. Basi nikapenda nilichokiona, nikaamua kujiunga siku hiyo hiyo, nikaingia kwenye mafunzo ndio.
Ndio. Umesema kwamba kabla hujaja barabarani kuna ulianzia kwenye mashine kwanza. Na pengine labda ungependa kufahamu baada ya kutoka kwenye zile mashine umeshajifunza, ulivyoingia barabarani, changamoto ilikuwaje?
Ah, changamoto ni ndogo sana. Changamoto tu ilikuwa ni kwamba obviously barabarani, ukija barabarani sasa huku unapishana na magari kiukweli ukweli, yani kuna tahadhari lazima uzichukue kama dereva. Kwa hiyo ni tofauti kidogo, lakini mashine ni nzuri, maana inakupa ile fundamental ya kubadilisha gia nini, kuchange gia huku unakuwa umekuja tayari unaelewa gari ya manual jinsi inavyoendeshwa. Maana mimi gari ya manual nilikuwa sielewi.
Ndio. Pengine labda una muda gani toka umefika New Vision VTC?
Nimemaliza mashine pale siku 8, hii leo inakuwa jana nimeendesha siku yangu ya kwanza barabarani. Kwa hiyo tuseme kama wiki na kidogo.
Ndio. Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo umekiona chuo, kuna baadhi ya watu wanatamani kuja kujifunza New Vision, lakini wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, chuo bora ambacho naweza kujifunza naweza kufika naye, unawaambia nini?
Mimi naambia ni vizuri waje, wasiogope. Ndio utaanza kwenye mashine, unaweza ukaona nianze kwenye mashine after ndo niende barabarani, mbona vitu viwili tofauti. Lakini kiukweli mashine hiyo inasaidia. Maana mimi nimeendesha kwenye mashine hizo siku 8. Jana siku yangu ya kwanza tu barabarani, lakini nimetoka mbali na nimeendesha barabara kuu, tunapishana na magari, tunakata kona, tunabadilisha gia, kila kitu kinaenda fresh. Kwa hiyo naambia wajiunge, ni chuo kizuri na kuna program ya wiki mbili na program ya mwezi, unachagua wewe mwenyewe. Lakini kwa mimi wiki mbili naona kama imenitosha, maana hapa nina wiki, lakini najiona niko tayari.
Ndio. Swali la uchokozi. Umewahi kwenda vyuo vya aina yoyote ile ama sehemu yani kawa kwamba kaona amna, ukaamua tu uchague New Vision?
Mimi kiukweli New Vision ndo gari ambayo niliona nilipokuwa kwenye matembezi yangu, basi nikachukua namba, ndio hiyo hiyo. Sijai kwenda kwingine, yani siwezi nikacompare, lakini hapa nilipo hapa najiona niko sawa, najiona napata huduma nzuri, kwa hiyo basi nikaamua kubaki hapa hapa, niendelee hapa hapa karibia namaliza.
Kwa hiyo unafurahia manyama manyama mabiliani unayokupakuliwa New Vision.
Hamna bana. Hapa ni mafunzo tu, tuko na maticha hapa, maticha wazuri, tunaongea nao vizuri, tunakaa nao vizuri, yani tunaelewana yani. Mimi naona tunaelewana, mambo yanaenda fresh. Kama hapa kiroho safi, kama hapa unaniona niko kwenye leo siku ya reverse hapa, basi naendelea kujifunza.
Kiroho safi. Ndio, tunaamini utawaambia wengi sana huko kwa sababu wanasema kizuri kula na nduguye.
Kweli.
Mengi utawaambia, watawafikishia habari njema huko.
Lazima niwafikishie kwa sababu nikishamaliza hapa nitapewa cheti changu cha New Vision. Kwa mtu yote akiniuliza lazima nitawaambia kwamba bwana wewe nenda huku, huku ndo kwenyewe.
Sawa sawa. Asante sana bro.
Shukrani.
Aye bwana we, kusikia manyama manyama anapatikana New Vision VTC Driving School ndio ambayo ameelezea bro hapa kwamba kuna mambo mazuri na mambo matamu ambayo hayakupotezei muda ili uweze kujifunza udereva. Kwa muda mfupi tu unakuwa dereva ambayo imekamilika na unaweza kutafsiri sheria kwa weledi kabisa. Bado tupo hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa.
Naam, wanazuoni wanasema ukisikia la mgambo limelia jua kuna jambo. Leo ni siku nyingine tena, Ijumaa karimu, nikukaribisha katika viwanja vya Benjamin Mkapa ambapo ndipo mafunzo ya chuo cha udereva New Vision VTC Driving School huwa yanafanyika hapa kila siku ya Ijumaa. Na leo nimepata nafasi ya kukutana na wanafunzi tofauti tofauti ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza udereva. Pengine nini ambacho kimewafanya wao waweze kufika New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora basi fika New Vision VTC. Na mengi tunaenda kuyafahamu kupitia wao, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na walimu wawili watatu kupata kufahamu namna jinsi ambavyo wanatoa mafunzo haya kwa weledi kabisa. Walimu kama kina Stephen Kiswaga, lakini bila kumsahau mwalimu Madam Kruthum ni moja ya walimu bora zaidi na waliobobea kwenye mafunzo ya udereva. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nayekuletea mazungumzo haya moja kwa moja mbashara kabisa kutoka hapa viwanja vya Benjamin Mkapa. Nipo na mwanafunzi hapa atajitambulisha yeye ni nani na ni mengi zaidi tutaenda kufahamu kuhusiana na yeye na masuala yake ya kujifunza udereva. Karibu bwana, habari yako?
Nzuri.
Pole na majukumu. Naona umetulia kwenye mchuma hapa.
Tunasonga hivyo hivyo kidogo kidogo.
Eti pengine kwa faida ambaye anatufuatia kwa wakati huu angependa kufahamu jina lako nani na kiufupi wewe ni nani?
Naitwa Melkizedek Godfrey Kitundu. Natokea maeneo ya Ukonga huko naishi, napoishi.
Ndio. Pengine labda tungependa kufahamu taarifa ya chuo cha New Vision VTC Driving School ulizipata kwa njia ipi?
Kwa kuwa nimemaliza shule, kwa hiyo katika mbeleni nilitaka tu nijifunze masuala ya uendeshaji wa gari. Kwa hiyo sasa maeneo ya pita pita pale Banana nikakuta bango lao pale, nikaamua niingie pale nione watanipa habari gani, na hapo ndo nilipoweza kuijulia New Vision maeneo ya Banana pale.
Ndio. Pengine labda siku ya kwanza tu unafika New Vision VTC Driving School, ulipokewaje?
Nilipokelewa vizuri, sekretari pale wakarimu, wakanielewesha zaidi na wakanipa na vipeperushi husika, nikaenda kuangalia huduma inayotolewa pale, na nimekubali huduma nzuri.
Ndio. Pengine kwa faida ya ambaye hajakijua chuo cha New Vision VTC Driving School angependa kufahamu ulivyofika ukapokelewa kwa namna hiyo, we mwenyewe umeshukuru. Mafunzo yalianzia wapi?
Mafunzo yalianza kwa kunipa vipeperushi husika, vitabu vya miongozo vya alama barabarani, nivisome na kuvielewa. Kisha nikatafuta leseni za kujifunzia. Punde tu nikaanza mafunzo ya magari baada kama ya siku mbili, baada ya kupata vitu husika vinavyohitajika kabla ya kuanza kuendesha gari barabarani.
Ndio. Kabla ya kuanza kuendesha barabarani, labda kuna vitu gani ambavyo wanatumia kuwafundisha kabla hamjaingia barabarani huko nani ofisini?
Kuna mashine za kiteknolojia wanafundishia, ni kama automobile computers ambazo zipo zimesetiwa, zipo katika mfumo wa magari ambapo utaanza kujifunzia kwa kupatia experience kupitia kompyuta hiyo, ndipo utakapokuja kuingia barabarani siku zinazofuatia. Ni huduma nzuri wanatoa.
Ndio, pengine ilikupa changamoto gani ulivyotoka kujifunza kwenye mashine hizo za kisasa ambazo ni sedilo, umetoka kujifunza ndani kwa sababu zile zipo kwa njia kwa mfumo wa kompyuta, na ulivyokuja kuingia barabarani kwa gari special, changamoto gani ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu ile kwanza ni kompyuta na ipo katika eneo moja, unaona gari linatembea, kwa hiyo linakupa changamoto za kiuhalisia sasa, kona hivi, labda kuangalia taa barabarani, kuwa na utulivu barabarani, hivyo changamoto ni nyingi yani.
Ndio, kitu gani ambacho unajivunia hasa kufika New Vision VTC Driving School?
Najivunia kwa sababu huduma zao ni za uhakika na za kwa uharaka, Na elimu anayotoa ni nzuri, nimeelewa. Ni wakarimu hata walimu wenyewe kwa wanafunzi. Ningependa wote wanaoangalia hapa waweze kufika New Vision kwenye matawi yao na namba zipo.
Unajua mtaani kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wamefika vyuo tofauti tofauti, yani kufika sehemu tofauti tofauti kujifunza. Kwako wewe labda kuna vyuo vyovyote ama kuna sehemu yote ambayo umewahi fika unataka kuenda kujifunza udereva, lakini ukaona hamna, niende New Vision?
Kusema ukweli kuna chuo nilifika kwa sababu nilikuwa naulizia vyuo vizuri. Kuna chuo cha Amazon pale nilifika, unaona, lakini nilipofika pale kuna sababu pale kulikuwa kuna watu ni wengi, kwa mapendekezo yangu hayakuwa vile. Kwa hiyo nikaamua tu niende kwa New Vision kwa sababu nilifika katika hivyo vyuo viwili, lakini New Vision ndo nilipachagua kama mahala pema kwangu mimi pa kujifunzia dereva.
Ndio. Neno lako la wito kwa wale watu mbalimbali ambao wanakufuatilia kwa hivi sasa, wanaendelea kutazama, kusikiliza kile manyama manyama ambao umepakuliwa na New Vision, yale mabiliani, pengine wanataka nao kuja kujifunza, unawaambia nini hasa na kuwaasa nini?
Naambia wakaribu wafike pale New Vision kwa sababu huduma anayotoa ni bora na kipo katika eneo la center ambayo ni rahisi kufika, umeona, na zana za kujifunzishia, yani magari yapo katika condition nzuri, mwalimu hapo vizuri. Ya, kwa huduma inayotolewa ni uhakika na kwa muda husika ambao kila mwanafunzi atapenda apate huduma hiyo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni mwanafunzi wa kwanza ambaye tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na yeye jinsi ambavyo anajifunza udereva, namna jinsi ambavyo alipokelewa, umemsikiliza. Lakini kabla hatujaenda kwa mwanafunzi mwingine, nikukumbushe tu kwamba hii New Vision VTC Driving School ni chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kujiunga na New Vision, basi unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii New Vision VTC Driving School kule Instagram, Facebook na Twitter. Lakini pia unaweza kuwapigia simu kwa namba ambazo zitatembea hapo juu, lakini pia hata zitakazotembea hapo chini, ili uweze kujiunga na New Vision VTC Driving School. Moja kwa moja bado tupo hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Karibu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.